Ndugu mkulima, TCRS inakukaribisha katika makala ya mwongozo wa kilimo bora cha zao la mahindi. Mahindi ni zao la nafaka lenye kiasi kikubwa cha carbohydrate linalolimwa kwa chakula na biashara. Nchini Tanzania, zao la mahindi hulimwa katika maeneo mbalimbali nchini katika nyanda zote za kilimo. Mahindi ni mojawapo ya mazao makuu ya chakula nchini Tanzania na hivyo ni zao la kimkakati katika kukabiliana na changamoto ya usalama wa chakula na kuinua uchumi wa wakulima nchini. Matumizi mbalimbali ya zao la mahindi ni kama vile kutumika kama zao la chakula. Kwa mfano, unga wa mahindi hutumika kupikia ugali, uji, vitafunwa kama vitumbua na kadhalika. Punje za mahindi hutumika kama chakula kwa kupikwa kama kande au kukaangwa kama bisi maarufu kama popcorn. Vile vile mahindi mabichi huchomwa au kuchemshwa na kuliwa kama chakula. Vile vile mahindi hutumika kama chakula cha mifugo. Kwa mfano, punje, majani na mabua yake huliwa na mifugo kama ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Pia mahindi hutumika kama mali ghafi ya viwanda kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Kuchagua eneo la kulima zao la mahindi. Ni muhimu mkulima kuzingatia mahitaji ya kiikolojia au mazingira kwa uzalishaji bora wa zao la mahindi. Kwa mfano, mahindi huweza kulimwa na kustawi vizuri katika ukanda wa chini hadi mwinuko wa kufikia mita 2500 kutoka usawa wa bahari. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia ukanda unaofaa zaidi kwa aina husika ya mbegu ya mahindi. Zao la mahindi hukua na kustawi vizuri katika maeneo yapatayo mvua za kutosha kiasi cha wastani wa milimita 750 na kuendelea kwa mwaka na zenye mtawanyiko mzuri katika msimu. Mahindi hustawi katika maeneo yenye joto la nyuzi za centigrade 22 hadi 33. Katika mahitaji ya hali ya udongo, zao la mahindi hukua katika udongo wa aina tofauti, lakini hustawi zaidi katika udongo tifutifu wenye rutuba, kina cha kutosha, uwezo mkubwa wa kuhifadhi virutubisho na maji vizuri na usiotuamisha maji kwa muda mrefu. Lakini pia zao la mahindi hustawi katika udongo wenye pH kati ya 6 na 7. Ikiwa mahindi yatalimwa katika udongo wa mfinyanzi, ni vyema kuhakikisha maji hayatuami katika shamba kwa muda mrefu. Maandalizi ya shamba la mahindi. Shamba la mahindi linatakiwa kuandaliwa mapema kama mwezi mmoja au wiki 2 mpaka 3 kabla ya msimu wa mvua ili kuanza kuruhusu magugu na mabaki ya mazao kukauka na kuoza vizuri. Shamba litakalopandwa mahindi linaweza kulimwa kwa kutumia vifaa kama vile jembe la mkono, jembe la kukokotwa na wanyama, pawatila au trekta kulingana na hali ya uchumi ya mkulima na ukubwa wa eneo. Kulima shamba kwa jembe la mkono kunahitaji kukatua udongo katika kina cha kutosha sentimita 20 mpaka sentimita 30 na kulainisha udongo. Lakini matumizi ya teknolojia kama jembe la kukokotwa na wanyama, pawatila na trekta hurahisisha shughuli ya kulima shamba na kuifanya iwe na ufanisi, kwani hukatua udongo vizuri na kufanya uwe tifutifu. Kupanda zao la mahindi. Zao la mahindi hupandwa kwa kutumia mbegu zake, na hivyo ni muhimu mkulima kuhakikisha anachagua mbegu bora za mahindi zilizothibitishwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu nchini, yaani TOSCI. Mbegu bora za mahindi hazina magonjwa, lakini pia hazijashambuliwa na wadudu. Pia mbegu bora za mahindi huota vizuri na kwa kiasi kikubwa. Mbegu hizo bora za mahindi hutoa mavuno mengi na yenye ubora, hustahimili baadhi ya visumbufu vya mazao kama ukame, magonjwa, wadudu na magugu, hasa aina ya viduha, yaani gugu chawi. Mbegu bora za mahindi kwa umbo huwa ni nene na zenye mwonekano unaokubalika katika soko. Aina ya mbegu bora za mahindi. Kwanza tuone aina za mahindi. Zipo aina, yaani species, karibia 50 za mahindi duniani kulingana na rangi, umbo na ukubwa wa punje za mahindi. Mahindi yenye punje za rangi nyeupe, njano na nyekundu ni aina ya mbegu za mahindi zinazolimwa zaidi.
Mahindi yenye rangi nyeupe na njano hupendelewa zaidi kulingana na eneo na mahitaji ya soko. Mahindi ya njano hutumika zaidi kama mahindi lishe kwani yana virutubisho muhimu kama vile vitamin A kwa afya ya binadamu. Mahindi ya rangi nyeupe ni maarufu zaidi miongoni mwa wakulima wengi nchini na hutumika kwa matumizi mbalimbali. Aina ya mbegu za mahindi. Tunazo kundi mbili za aina ya mbegu za mahindi ambazo ni mbegu za asili na mbegu za kisasa. Mbegu za asili ni aina ya mbegu ambazo hulimwa na wakulima kwa muda mrefu katika historia ya kilimo, lakini hazijafanyiwa maboresho ya kuziongezea tija katika uzalishaji. Mbegu za mahindi za asili nyingi huwa na mimea mirefu, huchukua muda mrefu kukomaa na hutoa mavuno kidogo ukilinganisha na mbegu za kisasa. Mbegu za kisasa ni aina ya mbegu ambazo zimefanyiwa maboresho ya kitaalamu na kuziongezea tija katika uzalishaji. Mbegu za kisasa zimegawanywa kwenye makundi mawili ambayo ni mbegu aina composite, yani composite varieties, na mbegu chotara ambazo kwa kitaalamu zinaitwa hybrid varieties. Mbegu nyingi za kisasa za mahindi zina kimo kifupi, hutumia muda mfupi kukomaa, vile vile zina ukinzani na au ustahimilivu wa baadhi ya visumbufu vya magonjwa, wadudu na magugu aina ya viduha au gugu chawi. Pia mbegu za kisasa hutoa mavuno mengi kuliko mbegu za asili. Inashauriwa kupanda mbegu za mahindi zilizo bora kwa kutumia mbegu zilizothibitishwa na mamlaka ya TOSCI nchini Tanzania. Mamlaka ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI imezithibitisha mbegu nyingi zaidi ya 100 bora za mahindi kwa ajili ya kulimwa maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Baadhi ya mbegu bora za mahindi zimefanyiwa utafiti na vituo mbalimbali vya utafiti wa kilimo nchini, kuthibitishwa na TOSCI, kisha kuzalishwa na kusambazwa na wakala wa mbegu nchini, yaani ASA, na wakala wengine waliothibitishwa na serikali. Lakini pia mamlaka ya TOSCI imezithibitisha mbegu nyingi bora za mahindi kutoka nje ya nchi na zinasambazwa na makampuni mbalimbali nchini. Mbegu bora za mahindi zilizoidhinishwa nchini Tanzania zinatofautiana muda wa kukomaa, kiasi cha mavuno na sifa nyinginezo. Hivyo inashauriwa kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo wa eneo husika juu ya upatikanaji wa mbegu bora ya mahindi yenye sifa zinazoendana na ukanda husika wa kilimo. Baadhi ya mbegu bora za mahindi zinazolimwa nchini Tanzania ni kama vile Meru H600, Nata H104, Pan 4M21, Meru SB 501, Lubango Hybrid, Meru Lishe, TH 617, UH 615, UH 6303 pamoja na aina nyingine ambazo zinapatikana za mbegu bora katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Upandaji wa zao la mahindi. Mahindi yanatakiwa kupandwa shambani mwanzoni mwa msimu wa mvua ili kusaidia mmea kupata unyevu na kuota mapema. Maeneo mengi nchini Tanzania, mahindi hupandwa mwanzoni mwa mwezi wa 11. Pia mahindi hupandwa mwanzoni mwa mvua za masika, yaani mwezi wa pili mwishoni na mwezi wa tatu mwanzoni. Fuata ushauri wa wataalamu wa kilimo na hali ya hewa kwa eneo husika ili kubaini wakati sahihi zaidi wa kupanda aina husika ya mbegu ya mahindi. Panda mbegu za mahindi wakati udongo una unyevu wa kutosha ili mbegu ziote vizuri. Kwa wastani, kiasi cha kilo 20 mpaka 25 za mbegu za mahindi kinatosha kupanda eneo la hekta moja, sawa na kilo 8 mpaka 10 za mbegu za mahindi kwa ekari moja kulingana na ukubwa wa mbegu. Ukitumia mashine ya kupandia mahindi, kiasi cha mbegu kinaweza kupungua mpaka 50%. Ni muhimu mkulima kufuata hatua muhimu zinazotakiwa katika kupanda mbegu za mahindi, ikiwepo na kuhakikisha shamba limeandaliwa vizuri kabla ya kuanza kupanda mbegu za mahindi. Lakini pia kuhusu nafasi ya kupanda mahindi, mbegu za mahindi zinaweza kupandwa kwa nafasi za aina tofauti kulingana na idadi ya mahindi inayohitajika katika eneo la shamba Aina ya mbegu na hali ya mvua ya eneo husika. Idadi ya mimea ya mahindi inayoshauriwa kwa hekta moja ni kuanzia 37,000 mpaka 53,333. Ili kupata idadi ya mimea ya mahindi inayotakiwa kwa mbegu ndefu na mbegu fupi katika mazingira ya mvua chache na mvua nyingi, panda mbegu za mahindi katika mistari. Kwa mfano, mbegu za mahindi zinaweza kupandwa kwa nafasi ya mstari na mstari kutoka sentimita 75 mpaka 90 na nafasi kati ya shina na shina, yaani mmea na mmea, kutoka sentimita 25 mpaka kufikia 60, kutokana na vigezo ambavyo vimeainishwa hapo awali. Matumizi ya mbolea kwenye zao la mahindi. Zao la mahindi linahitaji kupandwa katika udongo wenye rutuba, na hivyo mkulima anashauriwa kuhakikisha anatunza rutuba ya udongo wa shamba lake kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo na kufahamu afya ya udongo kwa kupeleka sampuli za udongo wa shamba lake na kuzipima kwenye maabara iliyo karibu naye. Mkulima anashauriwa pia kuhakikisha anazuia mmomonyoko wa ardhi shambani ili kutunza rutuba ya udongo uliopo shambani. Kutumia kilimo cha mzunguko pia ni njia inayoshauriwa kwa kuhakikisha kwamba mkulima anapanda mazao ya aina tofauti. Kwa mfano, kama mkulima amepanda mahindi ambalo ni zao aina ya nafaka, basi msimu unaofuata anaweza kubadilisha aina ya zao kwa kupanda jamii ya mikunde. Kutokana na ushauri wa wataalamu na hali ya afya ya udongo, mkulima anashauriwa pia kutumia mbolea ili kuhakikisha kwamba anarutubisha udongo wake na kuipa mimea mahitaji yanayohitajika ya virutubisho. Hivyo mkulima anashauriwa kutumia mbolea za asili hasa kile kipindi cha kuandaa shamba kwa ajili ya kuongeza afya ya udongo na kuupa mmea uwezo wa kutunza hewa, maji na virutubisho. Kutokana na ushauri wa wataalamu wa kilimo, mkulima anashauriwa kutumia mbolea za chumvi chumvi katika hatua mbalimbali za ukuaji wa zao la mahindi. Kuweka mbolea za kupandia kwenye zao la mahindi kunaweza kufanywa kwa mkulima kushauriwa kuweka mbolea kama vile DAP, TSP au NPK ili kuweza kuupa mmea kiasi kikubwa cha kirutubisho cha phosphorus inayohitajika na mmea kwa afya ya mizizi. Kiasi cha mbolea ya kupandia kinachoweza kutumika kwenye zao la mahindi ni angalau mfuko mmoja wa kilogramu 50 wa mbolea kama DAP, TSP au NPK kwa ekari moja. Chimba shimo la kuweka mbegu, kisha weka mbolea gramu 5 sawa na ujazo wa kifuniko au kizibo kimoja cha soda katika kila shimo la kupandia, kisha fukia mbolea kwa tabaka dogo la udongo litakalofanya mbolea na mbegu visigusane wakati wa kupanda, kuepuka kuungua kwa mbegu. Urefu kutoka ilipo mbegu na mbolea iwe sentimita 5. Uwekaji wa mbolea za kukuzia hufanywa kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu, na mkulima anaweza kaweka mbolea za kukuzia kama vile urea, NPK, KEN au NPS angalau mfuko mmoja wa kilogramu 50 kwenye ekari moja katika zao la mahindi mapema baada ya palizi ya kwanza mimea inapofika usawa wa magoti, ili kuipa mimea uwezo wa kutengeneza majani yenye afya na kuzaa mbegu za mahindi vizuri. Kwangua pembeni ya mmea wa mahindi kwa umbali wa sentimita 5 kutoka ulipo mmea, kisha weka mbolea ya gramu 5 sawa na ujazo wa kisoda kama inavyoshauriwa na wataalamu wa kilimo. Udhibiti wa visumbufu vya mazao kwenye zao la mahindi. Zao la mahindi pia hushambuliwa na visumbufu mbalimbali kama vile magugu, wadudu na magonjwa. Hivyo ni muhimu mkulima kuhakikisha kwanza anaweka shamba lake katika hali ya usafi kwa kufanya palizi mapema kabla ya kuweka mbolea ya kukuzia. Mkulima anaweza kupalilia shamba lake la mahindi kwa kutumia jembe la mkono au kwa kutumia mashine maalum zilizorahisisha kazi ya palizi. Lakini pia mkulima anatakiwa kudhibiti magugu aina ya viduha ambao ni magugu sumbufu katika zao la mahindi. Jinsi ya kudhibiti magugu aina ya viduha ni kama vile kupanda mbegu za mahindi zinazostahimili changamoto ya viduha, kupanda mahindi katika msimu na wakati unaoshauriwa na wataalamu wa kilimo wa eneo husika, kutunza rutuba ya udongo kwa kuweka mbolea za samadi na mboji shambani, kufanya palizi mapema ili kuondoa magugu kabla hayajafikia hatua ya kutoa maua na mbegu katika shamba. Kuzingatia kilimo cha mzunguko wa mazao, kwa mfano kubadili zao jamii ya mikunde. Kung'oa na kuichoma mimea ya viduha kila inapoota shambani. Ikiwa mkulima atashauriwa na wataalamu juu ya matumizi ya viuatilifu vinavyoua magugu, basi mkulima azingatie matumizi bora ya viuatilifu kwa kujali afya yake. Mkulima anatakiwa pia kudhibiti wadudu mbalimbali wanaoshambulia zao la mahindi kama vile sota, funza wa mahindi, viwavi jeshi pamoja na mchwa. Pia yupo mdudu anayeitwa dumuzi ambaye pia hushambulia mahindi kipindi cha uhifadhi, na hivyo katika kuhifadhi mahindi tutaona ya kwamba mkulima anatakiwa kuhakikisha anaweka mahindi yake katika mifuko maalum kama vile picks ili kuhakikisha kwamba mahindi hayashambuliwi na wadudu. Mahindi pia hushambuliwa na wanyama waharibifu kama vile nyani na panya. Mkulima anaweza kutumia njia zifuatazo katika kukabiliana na wanyama waharibifu. Kwa mfano, usilime mahindi katika ikolojia wanayoishi wanyama wenye uharibifu kama nyani. Zingatia sheria na taratibu za kulinda wanyamapori nchini Tanzania. Tumia njia za kuwafukuza shambani wanyama waharibifu kama nyani. Hii inaweza kufanyika kwa kutengeneza na kuiweka shambani midoli inayofanana na watu. Vile vile nguvu kazi ya watu inaweza kuhitajika kuwafukuza wanyama waharibifu shambani. Zingatia kupanda mahindi kwa msimu wa eneo husika. Weka shamba katika hali ya usafi kama kupalilia mapema ili kuondoa vichaka vya kujificha panya shambani. Ni muhimu pia mkulima kuhakikisha anadhibiti magonjwa yanayoshambulia zao la mahindi kama vile bakajani, kutu ya jani, kuoza mashina, ukungu aina ya downy mildew, kuoza kwa mahindi, fugwe na ugonjwa aina ya anthracnose. Mkulima anaweza akadhibiti magonjwa katika zao la mahindi kwa kufuata kanuni bora za kilimo cha mahindi kama vile kulima mahindi kwa kutumia mbegu bora zilizothibitishwa na TOSCI, lakini pia kwa kuhakikisha shamba lake linakaa katika hali ya usafi, na pale ambapo atashauriwa na wataalamu wa kilimo basi kutumia mbinu nyingine kama kupulizia dawa zilizothibitishwa kwa ajili ya kudhibiti magonjwa husika. Uvunaji na uhifadhi wa zao la mahindi. Kwanza kabisa, kagua shamba kabla ya kuvuna mahindi ili kuona kama yamekomaa. Zao la mahindi hukomaa na kuwa tayari kuvunwa kati ya siku 90 mpaka 120 kwa kutegemea aina ya mbegu na hali ya hewa ya eneo. Ni muhimu kuvuna mahindi mapema ili kuepuka uharibifu wa mvua za msimu, baadhi ya magonjwa, wadudu hasa wanaoshambulia punje na ndege waharibifu. Kagua shamba ili kuona kama mahindi yamekomaa kwa kuzingatia dalili zake za kukomaa. Dalili za zao la mahindi kukomaa ni kama vile majani ya mimea ya mahindi kuanza kuwa ya njano na kukauka. Punje za mahindi huwa na unyevu kiasi kidogo cha asilimia 25 mpaka 35. Uvunaji wa zao la mahindi. Kwanza kabisa, andaa vifaa vya kuvunia mahindi, kukaushia na vyombo vitakavyotumika kwa ajili ya usafiri. Njia mbalimbali za kuvuna mahindi ni pamoja na kutumia mikono kwa kukata vichwa vya mahindi, kuondoa maganda na kuwekwa kwenye mifuko au vikapu kabla ya kupeleka eneo la kuyakausha. Pia kwa mashamba makubwa, mashine maalum za kuvuna mahindi huweza kutumika ambazo ni maarufu kwa jina la combine harvester.
Baada ya mahindi kuvunwa, kausha mahindi kabla ya kuyapura au kuyapukuchua. Kisha pukuchua mahindi kwa kutumia mikono au kwa kutumia mashine maalum, hasa kwa mashamba makubwa ili kurahisisha kazi ya upukuchuaji. Hatua inayofuata ni kukausha mbegu za mahindi. Mbegu au punje za mahindi hukaushwa juani kwa kutandazwa kwenye maturubai, mikeka au sakafu safi. Tandaza mbegu katika kina kisichozidi sentimita 4 ili ziweze kukauka vizuri. Kisha pepeta na kupembua mahindi ili kuondoa uchafu na kupata mbegu au punje safi za mahindi kabla kuzihifadhi. Kuhifadhi mahindi yaliyovunwa. Mahindi yaliyokaushwa vizuri huhifadhiwa kwa kuwekwa kwenye mifuko maalum kama ya PICS. Mifuko hii husaidia kulinda nafaka dhidi ya wadudu waharibifu baada ya kuvuna. Vile vile mkulima anaweza kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo juu ya matumizi ya dawa za kuhifadhia nafaka kama Actellic. Changanya dawa ya Actellic 1% kwa kiwango cha gramu 100 kwa gunia moja la mahindi yaliyopukuchuliwa lenye kilo 90 mpaka 100. Wakulima wana teknolojia za kujenga maghala ya kienyeji kwa ajili ya kuhifadhi mazao. Maghala haya huwasaidia wakulima hasa wa kipato cha chini katika kuhifadhi mazao kwa muda mrefu. Vile vile zipo teknolojia za kisasa za maghala bora yanayohifadhi mazao kwa muda mrefu na usalama zaidi. Ili kurahisisha kazi ya kukagua ghala, acha nafasi ya mita 1 kutoka kwenye ukuta. Ziba sehemu zote za ghala ili kuzuia wanyama waharibifu kama panya kuingia kwenye ghala. TCRS inakutakia kilimo bora cha zao la mahindi.